Mtazamaji wa MSN Tanzania, niko na Dr. Mohamed Hamisi. Huyu bana zamani alikuwa ni msemaji wa tawi fulani fulani hivi, sitotaja leo. Nataka tutizame namna ambavyo wao kama wana Simba wamejiandaa na mchezo wa tarehe 8. Dr. Mo, Yanga hii hapa na ni tarehe 8 kwenu wana Simba.
Tumejipanga vizuri, tunajiandaa na mchezo. So far so good, mpaka dakika hii kikosi kiko vizuri, kinaendelea na training pale Mo Simba Arena. Hatuna majeraha mpaka dakika hii hata mmoja, jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Arusha dhidi ya Coast, tumepata ushindi wa alama 3 na bao 3. Vijana wanaendelea kujikita kwenye concentration, umakini, kukipokea kile ambacho benchi la ufundi wanawapa, wanawarisha ili waweze kukidigest vizuri na mwisho wa siku waweze kukitohoa vizuri pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 saa 1 na robo pale Benjamin Mkapa kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo wana utulivu wa hali ya juu, na ndio maana unaona hata zungukia peji za wachezaji wa klabu ya Simba, simu zote zimenyang'anywa. Zimenyang'anywa kwa sababu watu wana concentration na mchezo, hata kuposti posti hawaposti kwa sababu watu wana concentration na ya hali ya juu na mchezo. Ni mchezo ambao ni muhimu sana kwetu Simba. Ili tuwe mabingwa we need to kushinda huu mchezo siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, ili tuwe mabingwa. Ukiangalia margin ya point iliyopo, tofauti ya point iliyopo kati yetu sisi na wao inakupa urahisi wa kusema kwamba ili Simba awe bingwa basi hii mechi ya Jumamosi ni muhimu sana kwake kushinda ili aweze walau kupunguza, sababu wao wana mchezo mmoja mkononi. Walau tukishinda mechi ya Jumamosi tutakuwa na alama 57, wao watakuwa na 58, bado wanatushinda alama moja mkononi. Mechi ya tarehe 14 tukishinda dhidi ya Dodoma Jiji tukalingana kwenye idadi ya michezo tuliocheza, basi tutakuwa tuko kileleni dhidi ya Young African. Ndio jambo pekee ambalo sisi wana Simba tunalitizamia hilo. Wana Simba wote dua zao zinaendelea kumiminika, hasa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mashabiki wa Simba bado wanaendelea kumiminika mkoa wa Dar es Salaam kutoka mikoa mbalimbali. Wanangu wa Kigoma wameshaanza, wameingia jana, kuna wengine wa Kasulu wanafika kesho, kuna wengine wanatoka Mbeya, wengine wanatoka Mombasa, Nairobi, wanakuja kucheki game. Ni wana Simba hao wanakuja kuishangilia timu yao, kuipa nguvu, kuipa company, kuipa support ili iweze kuondoka na ushindi wa alama 3 katika uwanja ule. Mimi ambacho nakielekeza, ambacho naweza kukiomba kwa bodi ya ligi pamoja na TFF, pamoja na kwamba ameshatuletea refa ambayo tunamjua wote ni Ahmed Arajiga, ndio atakuwa refa wa huu mchezo, lakini bado naomba TFF na bodi ya ligi kwa hizi siku 3 zilizobakia waendelee kumpa semina refa Ahmed Arajiga, pamoja na weredi na taaluma ya urefari ambayo anayo, pamoja na beji ya FIFA ambayo anayo, lakini bado kama TFF na bodi ya ligi lazima wakae naye chini huyu refari Ahmed Arajiga kumwambia hii ni dabi. Hii ni dabi ya Kariakoo ambayo ndio imebeba image ya mpira wa Tanzania, ambayo ndio imebeba mioyo ya wana Tanzania wenye idadi ya milioni 61. Unanielewa? Mwambie sheria 17 kazisimamie bila kuokopa mtu usoni, kazisimamie sheria 17 bila kuwa na mapenzi na mtu yoyote, bila kuwa na mapenzi na Yanga wala bila kuwa na mapenzi na Simba. Kasimamie sheria zizungumze. Mtu akifanya makosa aadhibiwe kulingana na kosa ambalo amefanyaje. Ikitokea penalti 5 zote atoe penalti, ikitoa faulu atoe faulu, asete masuala ya kubalance, na mwisho wa siku aibuke kuwa shujaa wa mchezo. Kila mmoja baada ya mchezo aweze kumposti kwamba kweli leo Ahmed Arajiga amechezesha nini vizuri.
Nyie hamhofii kupangwa kwa Ahmed Arajiga kuchezeshwa mchezo huo?
Hofu ipo kwa sababu rekodi inaonyesha hakuna game ambayo sisi tumecheza na Ahmed Arajiga za Yanga za hapa karibuni tukapata matokeo vizuri. Inawezekana tuna bahati naye mbaya, unanielewa? Inawezekana alichezesha vizuri mechi zote zilizopita hizo, lakini hajapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga ambazo yeye amechezesha. Michezo mitatu ambayo amechezesha yeye dhidi ya Yanga zote tumefungwa. Dhidi ya Yanga tarehe 5 Novemba tulipigwa bao 5-1. Kwa hiyo inawezekana alichezesha vizuri, lakini kwa sababu hatuna bahati naye, unanielewa? Na mimi sichagui refari wa kuchezesha mechi hii, isipokuwa nilikuwa simtaki Arajiga, nashukuru Mungu nilikuwa simtaki Ramadhani Kayoko, nashukuru Mungu kilo changu kimesikika, Kayoko hajapangwa. Unaelewa vizuri?
Amekuja Arajiga, mimi nimempokea, lakini ninachoweza kumshauri Arajiga, kuishauri bodi ya ligi, TFF na kamati ya waamuzi ni kukaa na Arajiga kumkumbusha kwamba huu mchezo unabeba mioyo ya Watanzania walio wengi. Asimamie sheria 17, achezeshe kwa haki, aache mpira uzungumze, aache quality ya vikosi hivi. Simba amfunge Yanga kwa quality na ubora atakaoonyesha siku hiyo ya mchezo, na Yanga amfunge Simba kwa quality na ubora ambao ataonyesha siku hiyo ya mchezo, na sio otherwise kufavor au na nini. Hivyo vitu visiwepo, hatupendi kuviona hivyo vitu michezoni.
Sahihi. Dokta, kuna mchezo ambao mlicheza wa ngao ya jamii Kigoma, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Simba na mkashinda, mkatawazwa uwe washindi kwenye ule mchezo.
Ilikuwa ni finali ya FA.
Ilikuwa ni fainali ya FA. Na kabla ule mchezo Young Africa walionyesha kutokuwa na imani na kocha Ahmed Arajiga na waliandika barua official kabisa kwenda kwa TFF na bodi ya waamuzi. Unadhani Ahmed Arajiga kwa hichi ambacho alikifanya Young Africa si kwamba ana upepo mzuri sana na Simba, kwa sababu siku hiyo ambayo wao walilalamika aliweza kushinda Simba na kulitokea kadi nyekundu kwenye mchezo ambao ilienda upande wa Young Africa?
Yanga siku ile walifanya tu kupreempt, kudanganya toto. Unajua kuna mindset game ambazo zinafanyika na hao wenzetu kabla ya mchezo. Ndicho ambacho walifanya Yanga Africa. Yanga walichungulia wakaona hii game hawatoki. Kichaka cha kujifichia, tumkatae referee. Unanielewa? Lakini sisi Simba Sports Club, wewe umekuwa shahidi brother. Mechi nyingi za Simba ambazo amechezesha Simba na Yanga ambazo amechezesha Ahmed Arajiga, sisi ndio tumefungwa mara nyingi.
Si kiwango chenu hakikuwa kizuri?
Hapana. Unaelewa? Hapana. Kwa hiyo wao kumkataa Arajiga kipindi hicho walimkataa kwa sababu tu ya hicho kimvuli ninachokuzungumzia wewe cha kujifichia. Hawakuwa na sababu za kumkataa kwa sababu alikuwa na takwimu bora zilizokuwa zinawabeba wao. Unaelewa? Sisi Arajiga hatumkatai kabisa. Unaelewa? Na mimi simkatai Arajiga. Namkubali achezeshe mechi ngapi? Ya Jumamosi. Isipokuwa nachokizungumza mimi, asimamie sheria 17, asiingie matokeo yake mfukoni.
Siingie na matokeo mfukoni. Wachezaji wenu pale nyuma wameonekana kuwa na makosa mengi sana na yalishawahi kuwagharimu. Hapa nazungumzia mchezaji kama Che Malone Fondoh. Mnaenda kucheza na Young Africa ambayo wote tunajua quality ya wachezaji wao pale juu na speed na pace waliokuwa nayo. Hauoni kama ni kiashiria cha hatari kwenu?
Sisi tuna wachezaji wazuri sana ndugu yangu Ndaisenga. Sasa hivi kikosi cha Simba ni kikosi bora sana na tuna kikosi kipana. Zamani ulikuwa ukimkosa mchezaji kwenye first 11 kwa sababu ya majeraha, unashika kichwa. Samama, inakuwaje hapa? Lakini saa hizi ndugu yangu kuna mechi sisi tumeshinda dhidi ya Tabora. Wachezaji 7 wako jukwani. Kuna mechi sisi tulishinda dhidi ya, nakumbuka ilikuwa dhidi ya Fountain mechi ya kwanza. Wachezaji 5 first 11 wako jukwani. Kuna mechi tulishinda wachezaji 9 wako jukwani. No Shabalala, no problem. No Shomari Kapombe, no problem. No Ateba, no problem. No Jinchazi hawa, no problem. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa kikosi ambao tunao na upana wa kikosi ambao tunao kwa sasa hivi. Sasa hivi wachezaji wote, mechi ya juzi unaiona tulocheza na Kosi.
Na Coast
Wachezaji wa first 11 walikuwa wangapi?
walikuwa wachache, nimeona hata walioaminika kina Duchu wamefanya makubwa.
Kwa hiyo sasa hivi kila anayepewa nafasi kuna kitu anataka kumsurprise Mwalimu Fadlu kwamba mimi naweza, unanielewa? Sasa hivi hata mechi ya Jumamosi tunaweza tukaingia kucheza, mwalimu akaanza wachezaji wa kawaida sana, watu wakaanza kulalamika, ila wakatoa game time nzuri kuliko watu wazoea. Ni kwa sababu mwalimu ameamua kuwaamini wachezaji, amewatengenezea ile building capacity, uwezo wa kujiamini ambao unaweza kuwapa game time nzuri dhidi ya opponent yoyote, unanielewa? Na ndicho ambacho nasema mimi sasa hivi, mimi yoyote apangwe ambaye mwalimu anamuona akampiki akamuingiza ndani, yeyote mimi niko tayari, kwa sababu mwalimu ndo anayejua nani ambaye iko vizuri kwa muda huu kulingana na opponent ambao anakwenda kukutana naye.
Wewe huihofii Yanga wewe kama wewe?
Mimi mechi ya Yanga sinaga hofu nao kabisa.
Kwa nini Mo?
Ni mechi ya kawaida sana, ni mechi ambayo ukiitizama mara nyingi, mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo mara nyingi sana haiamuliwi kwa quality. Kwa mfano mechi ya mwisho sisi ambao amechezesha Ramadhani Kayoko, ambao tuna wengi ambao wana Simba Ndio maana tulikuwa tunasema Ramadhani Kayoko hatumtaki, maamuzi yake hayakuwa sahihi. TFF nao pia waliangalia, waliona, bodi ya ligi pia nao waliona kwamba refa wetu huyo naye amefanya, amezingua. Na ndio maana
Lakini ile mechi kama refa angezingua basi mlistahili kutoa sare kwa sababu goli limefungwa kwa makosa yenu binafsi.
sheria ya pigo la indirect kick inasemaje? Sheria ya pigo la indirect kick inasema kabla hujapiga kiki inatakiwa utoe pass au upige cross kwa wenzako ndo wamalizie, na sio moja kwa moja golini. Lakini yeye baada ya kupata ile foul ambayo ilipigwa na Clatous Chama, ilipigwa moja kwa moja. Coach kipa
Na kuingia golini pia moja kwa moja.
haikuja kwa lango la goli, hakutoa pasi. Maana kufanya hivi? Indirect kick itakiwa atoe pasi au apige cross kuanzia wamalizie. Yeye alileta golini moja kwa moja. Golikipa Musa Pipi Kamando kurudisha ndani, Max Gerin pia akarudisha ndani ya box, Kijili akajifunga. Ile itakiwa iwe goli kiki. Ramadhani Kayoko atenge goli kiki, pigo la kupiga goli kiki, kwa sababu sio goli, kwa sababu alikosea namna ya kupiga. Ile Ramadhani Kayoko akaweka wapi?
Twende kati.
Kaka katikati. Maana yake hakuweza kutafasiri sheria 17 za nini? Za mpira wa miguu. Lakini madhambi ambayo Kibu Denis alifanyiwa na Ibrahim Bacca, kuna nzuri kwenye box zaidi ya mara tatu, refa Kayoko alikuwepo pale, hakuweza kuamua kwamba ni penalti, alipeta. Ndio kitu tunazungumzia sisi. Unaelewa? Kwa nini penalti zetu tatu hakutupa siku hiyo? Unaelewa brother? Ndio maana Simba wengi kuambia Ramadhani Kayoko anachezesha, wanakuwa hawana imani naye.
Wanaingia ubaridi.
Yes, kwa staili hiyo. Lakini mechi ya juzi, iangalie mechi ya Ramadhani Kayoko, ya Arajiga na Simba na Azam. Maamuzi zaidi ya 80% Arajiga alichezesha vizuri. Unaelewa? Lakini kuna mapungufu madogo madogo, makosa hakuweza kuyangamua. Penalty tulikosa sisi, penalty tulinyimwa sisi ya wazi. Kwa hiyo tumwachie yeye akachezeshe mchezo. Kwa mpaka dakika hii hatima ya ushindi wa hivi vilabu anao Arajiga.
Hapana, kivipi tena?
Sisi ndio ambaye unaweza kufunga goli ukaambiwa sio goli. Inawezekana?
Ambao haijawahi kutokea.
Inawezekana. Nimesema inawezekana. Labda unaweza kufunga goli ukaambiwa sio goli. Kwa hiyo tusubirie tumuone, tumpime kwenye mechi. Je, atachezesha kwa haki? Mimi akichezesha kwa haki tunamsifia. Na sisi tunachotaka sisi ni achezeshe kwa haki ili athaminishe ligi, athaminishe dabi. Kwa nini kila siku malalamiko yatakuwa kwa Simba tu?
Azim Dewji amesema kwamba Simba ni kama kuna watu hawahitaji waione ikiwa bingwa. Ndio maana inaonewa maeneo mengi sana. Unaungana naye?
Ni sahihi. Sasa nafikiri viongozi wa Yanga wanakubali Simba ya bingwa.
Kwani viongozi wa Simba ndo wa Yanga ndo wanapanga Simba awe bingwa au asiwe bingwa?
Simba na Yanga ni wapinzani walio wa jadi. Obvious viongozi wa Yanga na watu wa Yanga hawezi kubali Simba ya bingwa. Kwa hiyo yuko sahihi mzee wetu.
Nyie je? Na nyie hamtaki mkafanya kitu ambacho kinawazuia kupata ubingwa mkakirekebisha ili mpate ubingwa?
Sasa hivi tuko kwenye masahihisho. Tumepoteza ubingwa mara tatu mfululizo. Tupo kujitathmini nini ambacho kimepelekea tupoteze ubingwa. Katika kujiuliza huko ndiko tumekuja na slogan tunajenga nini? Tunajenga timu. Wakati tunajenga timu tunaendelea kupata matunda haya tunayopata. Kila mechi tunashinda. Kwa michezo 21 tumeshinda michezo 17. Umeelewa? Tumepoteza mchezo huu.
Moja.
Tumedraw 3. Umeelewa? Tumedraw 2. Maana tumedraw na Coast, tumedraw Fountain, tumedraw na Azam, draw 3. Yes. Tumepoteza mechi moja katika michezo 21. Tunaendelea kujiuliza maswali. Unaelewa? Kwa mwisho wa siku tukija kupata jibu, nini kinachopelekea tukose ubingwa? Tukose ubingwa mara tatu mfululizo. Hayo masahisho ndio yatatuletea sisi kuwa bingwa msimu huu. Unaelewa ndugu yangu? Kwa mzee Dewji yuko sahihi kusema kuna watu hawataki Simba bingwa. Ni kweli mtu kama Engineer atataka Simba bingwa.
Kitu ambacho hata nyie hamtaki Yanga awe bingwa.
Yuko sahihi kuzungumza vile ndugu yangu.
Huwa una uwezo upweza kutabiri magoli yanaweza kama ngapi, lakini anaweza kutoka miongoni mwa kina nani. Kwanza mechi unaionaje? Itatoa magoli mangapi kwa ngapi au ni ngapi bila au whatever?
Mechi na goli 2.
Maanake huku moja huku moja.
Ina goli 2 hiyo mechi nzima. Na hizo goli 2 Simba anashinda bao 2.
Zote anashinda Simba.
Moja anafunga Kibu Denis, nyingine atafunga Elie Mpanzu.
Dese Mukwala na Bwana Ateba umewaacha kabisa.
Funga goli.
Kwa nini? Wakati wao ndo wako eneo la juu.
Ndio utabiri wangu.
Huo ndo utabiri wako.
Utabiri wangu eh.
Kwa sisi tusubiri dakika 90 bila shaka.
90 Jumamosi zitakuwa za jasho na damu, kwa sababu Simba tunataka ubingwa mwaka huu. The only option ni sisi kumfunga Yanga ili tuwe mabingwa. Na Yanga nao anataka kuendelea kubaki juu.
Kubaki juu.
Na yeye anahitaji mechi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, sio nyepesi.
Sio nyepesi.
Yaani watu waje wamekula futari, wameshiba na akiba ya daku tayari umekula kabisa, kwa sababu unaweza kana baada ya game ukashindwa kula daku.